Nakusudia kueleza machache juu ya nilichokiona pale nilipopata fursa ya kwenda katika nchi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Alhamdulillah, mwishoni mwa mwezi wa 11 Novemba mwaka 2018 nilipata mwaliko wa kuhudhuria kongamano la kumkumbuka Imam Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i, kongamano ambalo lilikuwa linafanyika Iran kupitia kituo cha utamaduni cha Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Nilipata mwaliko huo na walillahi alhamdu, nikaweza kufika nchini Iran na kuhudhuria kongamano hilo la kumkumbuka al-Imam Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i. Sasa nini nilichokiona katika nchi ya Iran? Kwanza nilichokiona ni utaratibu bora wa kuwaandaa wanawazuoni wa Kiislamu. Tulipotembelea mji wa Qum, tulipoonana na wanawazuoni mbalimbali wa Iran na kuzungumza nao, tukagundua kwamba wanaandaliwa vyema kiilmu, wanaandaliwa vyema kimaisha, wanaandaliwa vyema katika kukabiliana na changamoto mbalimbali zikiwemo changamoto za ulimwengu huu wa utandawazi. Kwa hivyo ile leaders grooming, kule kuwaandaa wanawazuoni wawe wanazuoni bora wa Kiislamu, jambo hili linafanyika vizuri katika nchi ya Iran kupitia hauzati ilmia, kupitia chuo kikuu cha Al-Mustafa, kupitia pia mji wa ilmu wa Qum. Lakini jambo lingine ambalo tumeliona ni wanazuoni wa Kiislamu Iran kupata fursa ya kuwezeshwa kufanya tafiti mbalimbali. Katika mji wa Tehran kuna kituo kikubwa kabisa cha utafiti ambacho mwanachuoni anaweza kwenda pale akakaa muda maalum, wenyewe wanasema sabbatical leave, akakaa pale na akaweza kufanya utafiti anaofanya utafiti kwa msaada wa kile kituo cha utafiti. Kama ambavyo pia kuna library, maktaba za kujitosha katika mambo yanayohusu Uislamu na taaluma nyinginezo. Lakini kadhalika jambo kubwa tuliloliona katika nchi ya Iran, kinyume na mtazamo wa watu wengi ambao hawajafika Iran, ni uhusiano mwema uliopo baina ya Sunni na Shia. Kuna uhusiano mwema sana, wanahusiana vizuri, wanashirikiana vizuri, na miongoni mwa mambo ambayo yanaonyesha ukubwa wa huu ushirikiano na ubora wake ni kwamba nchi ya Iran kwa maana ya serikali imewajengea masunni ambao ni 9% ya raia wote wa Iran, imewajengea msikiti mkubwa na chuo kikubwa kabisa ambacho kinafundisha taaluma mbalimbali. Lakini kadhalika ndani ya vyuo vikuu vya Iran masunni wanasomeshwa usunni wao. Kwa mfano, nimekutana na mwanachuoni mmoja wa kisunni ambaye ameniambia kuwa yeye alisoma katika chuo kikuu cha Al-Mustafa na alisoma fiqhi ya Imamu Shafii, lakini mwalimu wake aliyemfundisha ni Mshia Al-Allama Tabatabai. Sasa utaona hapa kwamba ile huria, ule uhuru wa kusoma kile kinachowahusu watu, kwamba wewe ni Sunni, tutakusomesha usunni wako. Sasa Sunni anasomeshwa fiqhi ya Kisunni na mwanachuoni wa Kishia Al-Allama Tabatabai. Sasa utaona huo ni uhusiano mwema kabisa, uhusiano mwema kabisa, kwamba hakuna kulazimishwa, hakuna kukwazwa katika kutekeleza kile unachokiamini. Lakini kadhalika ndani ya bunge la Iran tumekutana na wabunge ambao ni masunni na tumezungumza nao wakituonyesha kwamba hawana matatizo yoyote, wanapata ushirikiano wa kutosha, uhusiano wao na wabunge wengine ambao ni mashia ni mzuri na hakuna tatizo lolote. Sasa haya ni katika mambo ambayo yanatupa sisi fikra njema kwamba pamoja na kutofautiana kwa madhehebu bado Waislamu wana uwezo wa kukaa pamoja na kuyafanya yale ambayo ndiyo ya msingi kwao katika Uislamu wao, wakashirikiana katika kuujenga Uislamu wao, kuupa nguvu Uislamu wao kwa kujenga vyema mahusiano yao, na wala wao kutokuwa ni chanzo cha mfarakano baina ya Waislamu na kuwepo kwa migogoro na matatizo mbalimbali. Kwa hivyo baada ya kutembelea Iran mwaka 2018 mwezi Novemba, ujumbe ninaoweza kuutoa ni kwamba Waislamu wanatakiwa wasome vyema, wasome vyema taaluma za Kiislamu, wasome vyema taarikhi ya Uislamu, na hatimaye Waislamu wawe juu ya tofauti zinazopatikana baina ya madhehebu mbalimbali. Madhehebu yasiwakwaze katika kujenga umoja wa Kiislamu, alwahdatu lislamia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.